Katika Biblia.
I want to talk about something in the Bible.
God is final. Yesu ndiye mwisho.
God is final.
Yesu ndiye mwisho.
God is final.
Katika maisha yako Yesu ndiye mwisho.
In your life, it is God who is the final.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na nataka kuzungumzia katika kitabu cha Mathayo.
I want to speak from the book of Matthew.
Mathayo
Matthew 9:20.
9:20. Tulikuwa na mwanamke mmoja.
There was a woman.
Alikuwa angefuja damu kila wakati.
She could bleed every time.
Kila wakati hali yake ilienda ikiwa mbaya.
Every time the situation could get worse.
Kama tu wewe hapa ambapo ulipo.
Like you, the way you are here.
Ya kwamba hali yako inaenda ikizidi kuwa mbaya.
Maybe your situation is continuing to be worse.
Unapotafuta kazi ndiposa kazi inakuwa ngumu kupata.
As you look for the job, the job become difficult to get.
Ule wakati wenye unajaribu ya kwamba magonjwa yaishe, ndio magonjwa inaendelea kuzidi.
When you try to do away with sickness, they become more.
Lakini huyo mwanamke
But that lady,
aliendelea kutafuta suluhisho
she continued looking for a solution in her life.
katika maisha yake Labda hakukuwa anamtambua ule wakati Yesu Kristo.
Maybe at that time she did not know Christ.
Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba angeharibu pesa zake.
That's why the Bible says that she could use money.
Akaenda mpaka hata kwa waganga.
She went to the witches
Kwa sababu ya hali yenye alikuwa nayo.
because of the situation she was in.
Unajua wakati mwingine tunaenda kwa waganga ama tunaenda katika vitu za dunia.
You know, sometimes we go to the things of this world
Kwa sababu ya wale marafiki wenye tuko nao na mashauri yao.
because of the friends that we have.
Maana tulikataa mashauri ya Mungu.
Because we refuse to listen to God.
Mungu anasema kwamba tuwe na subira.
God is telling us to persevere.
Lakini sisi tunataka ule wakati.
But for us, we want it now.
Na ndiposa unaona kwamba tunatafuta hali yoyote ili tuweze kufanikiwa.
And that's why we can sacrifice everything to get whatever we want.
Huyu mwanamke alitembea kwa madaktari.
This woman went to many doctors.
Alijaribu madaktari wote hapa duniani.
She tried all doctors in the world.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hawakuweza.
But the Bible says she could not make it.
Unaweza tafuta watu kutoka sehemu zozote ili uweze kuhongana.
You can look for people from different places to give bribe for you to get a job.
Ili uweze kupata kazi. Unaweza tafuta mbinu yoyote uende kwa waganga ili uweze kupata uponyaji.
You can look for all means, go to witches to get a job.
Mpendwa, siku ya leo nimekuja kuambia kwamba utapata washauri wako hapa duniani.
You can find those people who can advise you here in the world.
Na wanajua wale waganga wenye wako na nguvu.
They know the international witches.
Na watakushauri kwenda kwa wale watu
And they advise you to go to them
ili uweze kupata suluhisho.
so that you can get a solution.
Huenda itakuwa suluhisho ya kazi.
Maybe you want a job.
Huenda itakuwa suluhisho ya ndoa.
Maybe you want your marriage to get well.
Huenda itakuwa suluhisho ya magonjwa.
Maybe it is sickness.
Utatembea ukiharibu pesa yako.
You will walk wasting your money.
Mpendwa, utawapatia pesa.
You will give them money.
Utaenda kwa manabii wa uongo.
You will walk to the prophets.
Watakao kuambia kwamba hata ukinunua maji,
They will tell you to buy water.
watakuambia ukinunua kitambaa,
They will tell you if you buy this handkerchief,
hiyo ndio suluhisho katika maisha yako.
that is the solution in your life.
Lakini mwanamke huyu akapata hakuna mwenye angeweza.
But this woman, he found none. She found none.
Mali yake iliisha,
Her wealth went away
akabaki akiwa masikini.
and she remained with nothing.
Wapendwa, unajua tuna hali zenye tunapitia,
Beloved ones, sometimes we can pass through things.
tukaharibu vitu zetu
We waste our things looking for a solution.
tukitafuta suluhisho. Lakini zile vitu ukiambiwa leta kanisani,
But when you are told to bring those things to the church,
utaanza kusema kwamba pasta wamekuwa siku hizi wamepanua tumbo.
you will see a pastor as someone who has a business.
Utasema pasta ni wakora.
You will say these pastors, they are not true pastors.
Lakini mganga mbona si mkora?
But why is it that the witches are not?
Kama umetafuta suluhisho kwake imekosekana,
If you can get, you look for a solution from them and you fail to get.
lakini bado unaendelea kutafuta.
But still you insist and look for a solution from them.
Ukienda mahali pale wanakuambia mambo yote,
If you go there, they tell you everything.
lakini hakuna suluhisho.
But there is no solution.
Huyu mwanamke aling'ang'ana, mpendwa.
This woman worked hard.
Alijaribu kusimama ili aweze kuokoa maisha yake,
She tried all the best,
nayo damu iliendelea kutoka.
but she continued bleeding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu wako siku ya leo hata na kansa,
There are some people who have cancer,
lakini wanakaa wakisema wamerogwa,
but they still say it is because of witches.
na ndio unaona kwamba wanatembea dunia nzima
And that's why they walk all over looking for a solution.
wakitafuta suluhisho. Wanaenda mpaka kule India
They go to India
waweza kutafuta suluhisho kwa madaktari,
looking for solution from doctors.
lakini wajua kwamba mahali penye wako tuna suluhisho.
But they know where we are, we have a solution.
Na kuambia mambo yenye unatafuta yote
Whatever you are looking for,
tuna mwisho.
there is an end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na mwisho wake ni Yesu Kristo.
And the end of it is Jesus Christ.
Suluhisho ya hayo mambo ni Yesu Kristo, wapendwa.
The solution is Jesus Christ.
Mambo yenye tunapitia yote
Whatever we are passing through,
ni kwamba tujamfahamu huyu Yesu Kristo.
it is because we have not known Christ.
Ndiposa huyu mwanamke siku moja Yesu Kristo alipokuwa anapita
That's why this woman one day, when Jesus Christ was passing by,
akasikia habari zake.
then she heard about him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Aliposikia habari zake
When she heard,
akasema, hata tu kama nitamshika pindo lake.
she said, even if I will find opportunity to touch his cloth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata tu kama nitamfikia nishike pindo lake.
If I could get to touch his cloth,
Maana tulikuwa na umati wa watu.
because it was crowded.
Watu walikuwa wanafuata Yesu.
There were so many people following Jesus.
Hata wanafunzi wa Yesu wenyewe hawangeweza kukubali kufikia Yesu.
Even the disciples of Jesus Christ surrounded him.
Siku ya leo hata watumishi
Today, even the pastors,
unapata hawezi kubali mtu aweze kujua mambo ya Mungu,
they don't allow people to know the things of God,
aweze kujua ukweli wa Mungu
to know the truth about God, so that he can follow God.
ili aweze kumfuata. Na ndiposa wanawaroga katika uongo
And that's why they lie to them.
ili wale watu wakuja wawaamini hao wenyewe.
For those people to trust them, not to trust Jesus.
Lakini mnafahamu muamini Yesu Kristo.
But we should know Christ.
Ule mwanamke hakujali na zile kelele.
That woman despised every noise.
Biblia inatuambia kwamba akapenya katikati ya umati.
The Bible says she passed through
Akawa na ujasiri wa kupenya katikati ya umati.
with boldness.
Ukawa na ujasiri wa kupenya katikati ya vizuizi.
She passed through with boldness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unafaa uwe na ujasiri wa kupenya katikati ya vizuizi.
You should have that boldness to pass through obstacles.
Hata kama hali iko namna gani,
It doesn't matter how situation is.
hata kama mawimbi inakupiga namna gani, hata kama watu watakuja waweze kukudiscourage katika maisha.
Even if there are storms, even if people will come to discourage you,
Wengine watakuja wasema kwamba watu wamejaribu huyu Yesu,
some will come and tell you people have tried Jesus.
lakini angalia vile bado ni maskini.
But see, they are still poor.
Wengine watasema kwamba wengine walikuwa wagonjwa na ukimwi, walijaribu walishindwa.
Some will say that they had HIV. They tried Jesus.
Lakini kama wewe kwa sababu wewe hauna imani, pia wewe utafata hao watu.
Because you don't have faith, even you will follow them.
Lakini huyu mwanamke alipenya katikati, akasema kwamba hata iwe nini, kama nitafika tu nishike pindo lake.
But this woman passed through the crowd. And she said, if I will pass through and touch the cloth of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alikuwa tu na aim ya kushika lile pindo,
Her aim was to touch the cloth of Jesus.
akiwa na imani kubwa ya kwamba kulingana na habari zenye nimesikia kwa Yesu Kristo,
And she had faith. According to the truth I've heard about Jesus, if I could just reach near him, I will get my solution.
nikimfikia tu nimepata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unafaa ujua kwamba suluhisho ni huyu Yesu.
We should know that our solution is Jesus Christ.
Kama alishinda mauti,
If he could conquer death,
akaenda kuzimu akanyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka,
he went and took the key of life.
wewe unadhani kufufua mtu ni michezo?
You think raising the dead is easy?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu wewe sasa umeshikwa na kansa ama ulcer,
And you have cancer or you have an ulcer, you look for the witchcraft.
inafanya unatafuta waganga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ule wakati wenye unakosana kwa nyumba na mke wako,
When you disagree in the house with your wife,
suluhisho ni Mungu, lakini wewe unatafuta
Solution is Jesus Christ, but you look for the things from the world.
Watu duniani waweze kukusaidia.
People who can give you solution.
Na ndipo unaona kwamba hata ndoa zimevunjika.
And that's why even marriages, they are not safe.
Maana tumekataa kutumia hekima ya Mungu.
We have refused to use the wisdom of God.
Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa.
He is the author of marriage.
Aliweka maagano ndio mkapatana.
And he made a covenant and you found yourself.
Lakini ulipoendelea ukamkataa yeye,
But when you continue with that marriage, you refuse to obey God.
ndiposa mawimbi kikuja,
That's why when storms come,
unaenda sasa kwa waganga.
you go to the witches.
Unatafuta Uganda iko wapi?
You look from Uganda,
Unatafuta Nigeria iko wapi?
Nigeria.
Unazunguka ukiharibu mali zako.
You walk around wasting your wealth.
Ule wakati Mungu ndiye amekubariki na hizo mali,
When God bless you with the wealth, you go and waste them.
unaenda kuziharibu gizani. Utahitaji zingine wewe.
You will need some.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nimekuja kuambia mtu mmoja.
I've come to speak to one person.
Huenda unapitia hali ambayo unajua kwamba ni ngumu katika maisha yako.
Maybe you are passing through a situation that is difficult.
Na hata ile hali imefanya ukaenda katika waganga.
And that situation have made you to go to the witchcraft.
Ile hali imefanya ukatafuta wafalme.
The situation have made you to look for kings.
Ile hali imefanya ukatafuta wanasiasa.
The situation have made you to look for politicians.
Ile hali imefanya ukatafuta mandugu zako.
The situation have made you to look for your brothers.
Ukaua ukitegemea mandugu.
You trust your...
Labda uko na ndugu yako nyumbani.
Maybe you have your brother at home, or you have your parents.
Ama uko na wazazi wako. Kwa sababu wako na mali, unaona kwamba hao ndio suluhisho.
Because they have wealth, you see that they are the ones who have the solution.
Magonjwa imekukumba mpendwa.
There are so many diseases in you.
Kila wakati ni magonjwa.
Every time sickness.
Ukadhani ya kwamba madaktari tu peke yao ndio suluhisho.
You think maybe it is the doctors who have the solution.
Na unajua vizuri ya kwamba wameshindwa.
And you know very well that they cannot.
Tuna suluhisho ni Yesu Kristo mpendwa.
There is a solution who is Jesus Christ.
Na kupata uponyaji kwa Yesu Kristo mpaka uamini.
And getting the healing, you have to trust the Lord.
Na ndiposa anatuambia,
And he's telling us,
ukiwa tuna imani kidogo,
even if you have that small faith, like a seed,
kama mbegu, utaamrisha mlima usonge.
you will command mountains and they will move.
Utaamrisha bahari iweze kutulia.
You will command waters and they will calm.
Anamaanisha kwamba wale wanafunzi wenye alikuwa nao katika kwa maji katika, akivuka,
It means the disciples he had,
hakuna mwenye alikuwa na imani.
there's no one who had faith.
Kwa sababu anasema ukiwa tuna imani kama mbegu,
Because he says when you have that small faith as a seed,
utaamrisha hata mti utoke hapa uende huko.
you will command a tree and it will move.
Na ndipo unaona wale wazee wenye walikuwa na imani,
And that's why you see the elders who had faith, people like Joshua,
akina Joshua, walikuwa wanasimama, wanaambia jua kwamba simama, maana vita zinaendelea.
they could stand and they command the sun, and because there is a battle.
Watu kama akina Elia walikuwa na imani, wangeweza kusimamisha hata kama ni mvua
People like Elijah, they had faith. They could command even rains to stop
ili isinyeshe.
or to rain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo ukiwa na imani hata kidogo,
So even if you have a small faith,
kama yule mwanamke aliyevuja damu miaka 12
like that lady who bleeded
akateseka,
and she passed through a lot,
alipogundua kwamba Yesu ndio suluhisho,
when she realized that Jesus Christ is the solution, she ran to Christ.
alimkimbilia Yesu. Watu wengine wapendwa, tumeokoka,
There are some of us, we are saved,
lakini jua kwamba tuna maagano yenye iliwekwa.
but there is a covenant that was made.
Hayo maagano bado ina grow katika familia zetu.
Those covenants are still growing in our life.
Na ndiposa katika Biblia nilikuwa nawaambia katika kitabu cha Revelation,
That's why I was saying in the book of Revelation,
kwa kanisa la Efeso,
in the church of Ephesus, there are things we do well,
tuna mambo tunafanya vizuri, lakini tuna mahali pengine tumeanguka,
but there is an area we don't do well.
kwa sababu tuliwekewa maagano.
Because there was a covenant.
Tuliwekewa maagano na mababu zetu,
There was a covenant made by our forefathers.
lakini yale maagano bado inatufata
But those covenants, they are still following us.
mpaka tuweze kusimama imara, tuweze kumjua Yesu.
We have to stand and know Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza kuwa mzuri sana
You can be so good
katika mambo mengine,
in some areas,
lakini tuna jambo lenye uko na udhaifu
but there is something which you are weak in,
ambapo unafaa ushughulikie mpendwa.
which you should work on.
Je, ni jambo gani lenye linakusumbua?
What is it that is disturbing you?
Je, ni hali gani yenye umekuwa katika hizo miaka zote ilikuwa inakusumbua?
Which situation you have been for all those years?
Je, maisha gani yenye imekusumbua ukaenda mpaka kwa waganga?
Which kind of life which has disturbed you, you have gone to the witches.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uamuzi ni wako mpendwa.
The decision is yours.
Aidha umpokee Yesu,
You have to choose whether to choose Christ,
uweze kuguza tu pindo lake,
just to touch his clothes,
uweze kuonja tu utukufu wake,
to just to touch his clothes and glory,
ili uweze kufunguliwa katika ile kifungu.
so that you can be delivered from the captivity.
Wana ukoma wanne waliokuwa na ukoma wanne
Sorry. The four lepers,
ambao walikuwa katika lile lango,
the ones who were at the door,
walikuwa wanasema hivi,
they were saying,
wakirudi kule mjini
when they go back to the village,
watakufa njaa,
they will die with hunger.
na wakiendelea kukaa mahali walipo
And if they continue sitting the way in the place they were,
watakufa kwa ajili ya ukoma.
they will die because of leprosy.
Na wakienda katika lile jeshi
But if they could go to the army,
watauliwa
they will be killed
ama watapewa chakula.
or they will get the food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa wakaangalia haya mambo matatu.
So they meditated upon these three words.
Nikienda mjini nitakufa njaa na nitakufa ukoma.
If I go to the village, I'll die of leprosy and hunger.
Nikiendelea kukaa hapa bado nitakufa ukoma na nitakufa njaa.
Continuing to be here, I'll die because of hunger.
Heri niende katika zile vita
I will choose to go to the battle
ambapo wanajeshi walikuwa na vifaa
where the army has swords
na walikuwa tayari kupigana na adui yoyote.
and they were ready to fight.
Wakaenda na ule udhaifu wao.
So they went with their weakness.
Biblia inasema hivi, wakashikana na wakashikana kwa imani,
The Bible says, and they went in one accord, in one faith.
wakaamuka katika ule udhaifu,
And they stood
wakaanza kusonga polepole,
and they started walking slow by slow.
na zile miguu zao zilikuwa na ukoma.
And in their legs, they had leprosy.
Lakini walipoweka mguu step ya kwanza,
But as they were moving step by step,
kwa ile kuendelea kusikia uchungu wa ukoma,
as they continue and suffering from the pain,
Mungu alisababisha ile sauti ikawa kama sauti ya wanajeshi.
God made their steps to sound like those ones of army,
Wanajeshi wa Israeli.
the army of Israel.
Kila mtu alikuwa ameogopa, kila mfalme alikuwa ameogopa wanajeshi wa Israeli.
Every king and every other army, they were afraid of them.
Kwa sababu walikuwa wamesikia habari za Mungu wa Israeli,
Because they had heard
vile alikuwa anafanya pale Misri.
how God could fight for them in Misri.
Maji ikawa damu,
Yes.
maji ikabadilika ikawa damu.
Water was turned into the blood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Je, una imani siku ya leo katika ile hali yenye unapitia?
Do you have faith today in that situation you are passing through?
Mpendwa, wewe ni imani yako. Wewe ni imani yako tu peke yake.
You yourself, you have faith.
Wakati wenye tunaenda katika maombi,
As we go in prayer,
ya kwamba wewe uweze kuamini katika hiyo hali yako.
you have to have faith in that situation.
Hiyo hali yako wewe mwenyewe uweze kuamini ya kwamba Mungu anaweza ponya.
Have faith that God will heal you in that situation you are in.
Wewe mwenyewe anza kujiita mkutano, ujiulize,
Just call yourself a meeting.
nimetembea katika watu tofauti,
I've walked to so many people.
nimepata mashauri ya kila mtu,
I've looked for pieces of advice.
lakini amebaki Mungu peke yake katika maisha yako.
But now I have God.
Nimekuwa kichwa ngumu kwa wazazi wangu,
I've been stubborn to my parents.
nimekuwa mtu wa furugu kwa wenzangu.
I've been disobedient to even other people.
Kama wewe ni mtoto ujiulize maswali.
If you are a child, you can ask yourself,
Shuleni nimekuwa kichwa ngumu,
in school, I've been disobedient.
lakini leo nataka kuamini kwa Yesu Kristo
But today I want to trust in the Lord
ili aweze kunibadilisha maisha yangu.
so that he can transform my life.
Maana hiyo siku huyo mwanamke alibadilishwa maisha.
Because that day, that woman was transformed.
Waliokuwa wanamcheka
Those people were laughing at her.
walipata kuona utukufu wa Mungu.
They saw the glory of God.
Waliokuwa wanasema kwamba ameisha
Those people were saying that she is done.
waliona tena akiinuka katika utukufu.
They saw her standing again.
Yaani ukiamini Mungu mpendwa,
If you trust God, you will stand in glory.
unainuka kwa utukufu. Mungu mwenyewe anakuinua katika utukufu
God himself will raise you in glory.
na anaonyesha dunia unyenyekevu wake,
And he will show it to everyone.
anaonyesha dunia makuu yake
He will show to everyone his goodness through you as a vessel.
kupitia kwako kama chombo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka tuweze kuamka kwa miguu zetu, tunapa zetu.
I want us to stand on our feet as we ask ourselves about our marriages.
Nataka tuweze kupata mchezaji kinanda.